Hali ni tete, hali ni tete. Tunaangalia makazi ya watu yamezama, maji ni mengi, na usafiri ambao unaotumika ndio huu ambao tumeutumika. Tumekuja kuangalia hali ilivyo. Inasikitisha, inasikitisha. Tuwaunge mkono wenzetu wa Rufiji, lakini tuunge mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan, kama alivyotoa wito makamu mwenyekiti wa chama CDE Kinana, na sisi kamati ya siasa mkoa chini ya Abasi Mtemvu mwenyekiti wetu wa mkoa, tumekuja kutoa msaada leo kwa wenzetu wa Pwani, takriban tani 15 za vitu mbalimbali, maharage, mchele, unga, wenye thamani ya takriban milioni 27. Hii ndio hali ambayo tunaiona Watanzania. Hii ndio hali ambayo wenzetu wa Muhoro Rufiji ambao wanaishi nayo, na ni janga kubwa kwa hakika, ni janga kubwa. Ni waombe Watanzania wote tuwashike mkono wana Rufiji. Majanga si jambo la kulitazama kwamba limepata Rufiji leo na Muhoro leo, kesho na kesho kutwa huwezi kujua liko kwa nani. Tunasema hii ni hali ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, inaweza kumkuta mtu yoyote wakati wowote na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tuwashike mkono ndugu zetu wa Rufiji wa Muhoro katika msaada mbalimbali. Wanahitaji msaada wa hali na mali, wanahitaji nguo, wanahitaji chakula, wanahitaji madawa. Hii ndio hali halisi wa Tanzania. Asante sana, inasikitisha.
Kwa kweli leo hii nimejionea hali tete. Tunaposikia hali tete ndio hii tunaiona wanaoishi nayo wananchi wetu wa Rufiji Muhoro. Wananchi wa huku naambiwa ni takribani kata zaidi ya 7-4 ziko mbele huku ambako huduma ziliko, na watu sasa wamekwama. Watu wanashindwa kwenda na kwenda kupata mahitaji. Watu wanashindwa kujua wapi watapata haki yao ya leo, wapi watapata kitu gani. Lakini ni hali ambayo tunasema Mwenyezi Mungu amepanga mafuriko haya. Lakini tukiangalia kwa hali halisi ni kwamba mafuriko haya yametukumbusha mambo ya zamani, jinsi watu walivyokuwa wanaishi na matatizo. Haya ni matatizo na hili ni janga. Basi naomba nitoe wito kwa Watanzania, nitoe wito kwa Watanzania na wananchi popote walipo, taasisi kutoa misaada kwa hali na mali kuhakikisha watu huduma za jamii zinaweza kufanikiwa na wanapata. Wananchi wa Kitanzania ni wakarimu. Ukarimu wetu umetuibua sisi wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wa kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam kuunga mkono juhudi hizi baada ya kuwa tumepokea tangazo la Mheshimiwa Comrade Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye alisema hali ni tete, tuitike wito, na tukaja na misaada ambayo tumeshaitoa. Tumekabidhi vyakula, tumekabidhi magodoro, tumekabidhi vifaa mbalimbali vya kuweza kuwasaidia kwa siku ya leo na kesho, zikiwemo nguo na vitu kadhalika. Lakini sasa tunachoomba Wanatanzania popote walipo, hawa watu wanahitaji msaada, wanahitaji majiko ya gesi, wanahitaji masufuria. Tumeambiwa kuna kambi kubwa ambazo zipo na wananchi ambao wanaishi maeneo hayo, lakini wanakula kwa ujumla wao wakiwa maeneo mamoja. Hivyo walete vifaa, masufuria makubwa, mahema bado yanatakiwa, maeneo ya kupikia ni machache, hawana. Kwa hiyo tunahitaji kabisa msaada ambao msaada utawasaidia wananchi. Watanzania ni wakarimu, Watanzania ni watu ambao wanahitaji msaada kweli kweli. Hii ni hali tete. Tanzania ni moja, lakini hali hii haijai kutokea. Nyumba ziko ndani ya maji na haijulikani lini yatakoma. Nyumba zimezama, wananchi wanaishi juu ya paa, wengine ndo wamehamishwa. Lakini ajabu ya Mungu, ajabu ya Mungu ni kwamba vifo ni viwili tu vimetokea, ambapo mtumbwi ulipata ajali, uliweza kugonga gogo ambalo lilikuwa linakatiza, lilisombwa na maji, ndipo ikatokea hiyo ajali ya mtumbwi na akafariki mama na mtoto mchanga. Jamani, ukiangalia kulia na kushoto, nyumba zote ziko ndani ya maji. Naamini kwa heshima ya Watanzania tutaendelea kuja kutoa misaada. Niombe Watanzania popote walipo, siasa uchwala, tuase siasa za kusemea semea, tutoe misaada tuwaone. Tunayaona haya ni matukio ambayo yanatakiwa yafanyike kwa kila mwanadamu. Kila mwanadamu ana haki za kupata huduma za jamii.
Tuache mikwala ya kusema haya na yale, tuanze kufanya mambo ya maana. Hizi sio siasa, hapa ni uokozi, hapa ni kufanya mambo ya maana kuwasaidia Watanzania. Naotoa wito huo, Watanzania tuitike wito, tuje tuwaone wenzetu, tuje tujionee hali ni tete. Ukisikia hali tete, hii ndo tete. Tuache siasa,